Na sasa tunapata fursa ya kumkumbusha mtazamaji wetu namna ambavyo jeneza la mwili wa marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli lilivyokuwa likipita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni simanzi kweli kweli. Darlene Said anampitisha mtazamaji.
Giza limetanda, simanzi zimetawala, huku shughuli zikisimama kwa muda, mioyo ya Tanzania ikiwa imepigwa ganzi, huku macho yakitawaliwa na machozi.
Nenda baba. Mungu tunaomba msamehe kwa sababu ni binadamu, lakini tunaomba umsamehe. Umpe katika mweke katika kivuli cha babu yake Ibrahimu afurahi naye. Ndio panatosha. Lakini sisi Mungu anaona labda panatosha ulipofanya. Naenda kapumzike kwa amani.
Ni siku nzito yenye kufikirisha na kuhuzunisha. Si ndoto bali ni ukweli uliogubikwa na majonzi baada ya taifa kumpoteza shujaa na mtetezi wa wanyonge ambaye ameacha alama kwa jamii iliyomzunguka.
Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Umeondoka. Umeondoka kwenye ardhi ya dunia, huku taifa likiwa bado linakuhitaji.
Tunachotakiwa ni kwenda uchumi wa juu, kila mtu awe mlinzi wa nchi yake, haijalishi kabila, dini, mila, desturi na tamaduni unazozitoka.
Fanye kazi kwa bidii. Kwa sisi tulioajiliwa, kwa sisi tunaofanya biashara zetu, kwa sisi ambao bado tuko vyuoni, wekeza nguvu zako katika kazi kwa sababu tumeona inalipa.
Tazama daraja la Mfugale pale Tazara. Tazama daraja la Kijazi pale Ubungo, ambapo awali foleni ilitesa wengi. Tazama stendi ya kisasa iliyobeba jina lako la Magufuli pale Mbezi Luis na kulifanya eneo hilo liwe la kuvutia. Tazama mradi wa reli ya kisasa SGR. Tazama mradi wa kufua umeme wa Mwalimu Nyerere, bila kusahau Ikulu ya Chamwino Dodoma. Hakika Dr. Magufuli umeacha alama isiyofutika kwenye maisha ya Watanzania. Nenda Dr. Magufuli. Rais Samia Suluhu Hassan amepokea kijiti chako imara na atakifikisha pale ulipopatarajia. Nasi tunaamini hilo litawezekana na historia itakukumbuka daima, Dr. Magufuli. Mama Samia, futa machozi. Watanzania wako pamoja na wewe. Darlene Saidi, TBC.